Nilisema sitawahi kimbiza mwizi tena, maana juzi nilikimbiza mwizi hapa Nairobi hadi nikaanza kuhema. Jamaa kuona nimehema, jamaa akageuka na kuanza kuniita mwizi. Sijui nguvu za kukimbia zilitoka wapi. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Msichana Mkenya ni mtu wa aina gani? Msichana Mkenya ni mtu ambaye ukimwambia go to hell, anakuambia utume fare. Msichana Mkenya ni mtu ambaye akishatengenezwa kucha, lazima aanzishe argument akikupoint kidole. Msichana Mkenya especially Mkikuyu ni mtu ambaye mkidate tu wiki moja hivi, unasikia kwa simu, "Niko poa mam, hata nilipata kazi." Msichana Mkenya ni mtu badala ya kusema tu anataka kunyanduliwa, anasema kwamba huoni mimi ni mtu na ninatumia damu. Msichana Mkenya ni mtu ambaye ako na kiherehere sana. Kila wakati unasikia what a man can do, a woman can do better. Ni kama anaweza kojoa kwa chupa bila kuweka funnel. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Sasa physics ya Tanzania huwa wanasema aje naked wire? Maana tujui sisi hapa Kenya tunasema naked wire. Huko Tanzania wanasema aje? Tanzania tafadhali mtuambie huwa mnasema aje naked wire kwa physics, ama hamsemi hivyo? Mtuambie tu huwa mnasema aje. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Saizi kitu isikudanganye utoke kwa wazazi ukuje huku nje. Huku nje ni kubad. Hata Yesu alitoka kwa wazazi akakufa. Wewe usitoke kwa wazazi ukuje huku nje, utakufa bure. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Jana si nikaamua kufeel kama watu wa ngwati, nikaanza na shingo, nilitema mate chini pu, chumvi mingi, nikaamua kuteremka polepole, nikafika kwa tumbo. Mimi kufika kwa tumbo, nikaona nyama ingine mingi hapo, nikaamua kuuma nyama iliyokuwa katikati ya mguu. Nilisikia ni tamu sana. Haki hii kuku si ilikuwa tamu. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Huku ushago wasichana wananipigania sana. Kwani ninakaa aje? Nilikuwa naomba tu mniambie ukweli. Ama ni hizi jezi mnazozipenda? Mnataka jezi hizi? Pata jezi hizi za Man U, za Arsenal, za Kenya, Uganda na hata timu yeyote kutoka kwa jamaa huyu. Kwa maelezo zaidi pia unaweza piga nambari hiyo ambayo iko hapo kwenye screen, ama uweze kumtafuta jamaa huyo. Anapatikana hapa TikTok, anajiita jina hilo ambalo liko hapo kwenye screen. Mtafute jamaa huyo, anakuletea jezi yako hadi popote ulipo. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Hawa ndio watu ambao wataenda jehanamu. Kama ushaikuwa president wa Kenya ama gavana, oya ndugu yangu, we ingia tu huko. Watu wa Kenya Power fuateni huko. Police officers kwanza, nyinyi mna three bedrooms huko. Lecturers twende twende. Wasichana wenye walijibu message zetu okay ama KK, tusibishane. Wasichana wenye mlikuwa mnapaka makeup, tafadhali twendeni huko, maana mlifanya tulikuwa tunakaa confused sana. Kama unajua wewe ni mwanaume na ulikuwa uko na dread, basi teremka huko chini. Kama uliwahi kuwa na girlfriends watano, basi twende twende. Meme lords wa Kenya kwanza, nyinyi mko na place na shetani kwanza. Kama ulijua mliitisha mama yako pesa ya kununua chemistry book, ukaongeza 1000 juu, sijui tunabishana nini? Kama unajua unaitwa Stacy, Caro, Faith, Kevo, John, Brayo, tafadhali tusiweze kungojana. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Yaani siwezi bahatika hata hivi, kwani jana nilikuwa na crush wangu tunatembea kidogo, nikaona 10 bob. Mimi nikaona nitaaibika, niliacha hiyo 10 bob, ila kuiwacha, niliwacha na roho mkunjufu ambayo sikutaka hata kuiwacha. Nilitamani sana nirudi nichukue, ila nilikuwa na crush. 10 bob hiyo ilikuwa mpya. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Na mbinguni tukipewa miili mipya, siwezi kubali kutahiri tena, kwani ile uchungu ilikuwa hapo. Siwezi kubali hiyo ujinga. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Nakuuzia mtura alafu unasema nionje.
Nani mimi sikulangi nyama ya paka. Mimi nakuuzia tu mtura vizuri, alafu wewe unataka nionye, unataka nikule nyama ya paka. Mimi sikulangi nyama ya paka. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Nimetoka kukula Jen the whole night, nikaamua kumsindikiza hadi kwenye kituo cha bodaboda. Mmoja wa mabodaboda akasema kwamba tangu Jen aanze kumeza dawa na hii dawa hizo zimemkubali sana, maana amenenepa kidogo kidogo. Mwingine naye akashout kwamba yeye ameamua hata kufa peke yake, ameamua kugawa basari. Sasa hapa nilipo nazidi kuomboleza sana, maana nataka hata nyinyi mnisaidie. Hata Papa TV si aliomba msaada mkamsaidia. Ben Kirui, Runinga Citizen, kaunti ya Nairobi. Chepkemboi, nakupea pesa ya kununua pitu, wewe unanunua data. Nakwambia huyo mtoto utalea na Safaricom. Uzuri nilikuona mimi, yani nijitolee nikupee pesa ununue pitu, wewe unanunua data. Utalea huyo mtoto na Safaricom. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Kukua mkubwa nilaa sana, kwani hii leo nimeenda jikoni nikachukua chapo kama bado wanaendelea kupika, nikazidi kusonga nayo hadi sitting room, nikachukua sukari nikaongeza ikakuwa mingi kwa chai, na hawakusema kitu. Seth Olale, Runinga Citizen, Nairobi. Nimepata kazi kwa kampuni ya sukari, kwani nilipokea kazi ya udereva. Ndugu zangu, nyinyi tumetoka na nyinyi mbali. Nilikuwa nauliza tu swali moja, hivi niangushe lori hii wapi? Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Tia bidii kwa maisha yako, kwani wanaokudharau wataweza amua hata siku moja kukuua. Nikisema muweze kutia bidii kwa kazi zenu. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Unaniambia unakuja sleepover, naharibu bajeti yangu, napika kanyama, alafu haukuji. Baada ya wiki moja ndio unaniambia kwamba unataka kukuja. Dada yangu, utakula sukuma na strong tea. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. To my future kids, msiseme nilichelewa kuwaletea mama yenu, maana natafuta yule ambaye matiti imesimama. Hamtanyonya matiti chapati chapati kama mimi niko hai. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Natafuta house girl, mshahara ni 19,000. Kuishi ni kwangu, chakula ni kwangu, kazi sio mingi, kwa maana hata mimi sina bibi, ni mimi tu. Kama unataka kuja kwangu, kuja kwangu, mimi sina bibi na kazi ni kidogo, kwa maana mimi naishi tu peke yangu. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi. Nimetoka kupewa bidhaa muhimu, kwani haka kamama kalisema kwamba nikishamaliza shughuli hiyo katanipea shilingi 15,000. Kwani mimi naona haka kamama ni kama kako na kisonono, kwani ameshanipea pesa hizo ambazo hata sikukuwa nataka anipee, kwani shughuli hiyo nilikuwa nimekawia sana. Sasa kamama hako kananipea, ila swali langu ni kwamba nimeanza kujikunya kunya huku chini, nikiona kwamba ni kama ni kisonono. Naomba msaada kwenu guys, mniambie kisonono kutibu ni shilingi ngapi? Maana naona ni kama naangamia. Seth Olale, Runinga Citizen, Nairobi. Na Wakikuyu mjifunze kumourn, kwani ni hau ni hau, woi woi, gai fafa, gafurieli gafurieli, hizo ni nini? Ninawaambia siku hizi mjifunze kumourn. Kama hamjui kumourn, mtoke kwa matanga. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi.